الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizungumza jana yanayohusiana na ikhtilafu matali'i al-qamar wa atharuhu ala thubuti dukhuli Ramadhana wa intihaihi. Tukasema tuliyoyasema kwa kuonyesha kwa nini tumesimama misimamo hii. Baada ya kauli ya Tirmidhi kusema inakubaliwa mbele ya wengi katika wenye ilmu ushuhuda wa mtu mmoja katika kufunga, na neno hili likasemwa na Ibnul Mubarak wa Shafi'i wa Ahmad na Imamu Nawawi, akasema hii ndiyo kauli ambao ni asah. Jumhuri ya wanazuoni kwenye masala ya mwezi wakasema la ibrata biikhtilafi almatali', hakuna mazingatio katika kukhtalifiana matlai. Famatara alhilala ahlu baladin, popote watakapouona muandamo watu wa mji, wajaba saumu ala jamii albilad, inalazimu saumu kwa miji yote. Liqauli rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa neno la Mtume rehma na amani zimshikie yeye aliposema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwa mwezi, wa aftiru liruyatihi, na mfungue kwa kuonekana kwa mwezi. Sikilize Sayyid Sabiq katika Fiqhu Sunna juzi ya kwanza safha 502 mpaka safha 503 asema wa huwa khitabun amun li jami'i al-umma. Hii sumu liruyatihi wa aftiru liruyati ni mazungumzo yanayowaenea umma wote. Faman raahu minhum fi ayi makanin, mwenye kuona mwandamo katika watu pahala popote, kana dhalika ru'yatun lahum jami'an, hiyo inakuwa ni kuonekana kwa watu wote. Yani mmoja akauona mwezi wa muandamo pahala popote, basi kuona kwake huwa yatosheleza kuona kwa watu wote. Haya ni makala yako kwenye Fiqh Sunna ya Sayyid Sabiq. Kisha kwenye kigawanyo tulisema wanazuoni wamegawanya wajibu kwenye vifungu sita. Wamegawanya wajibu kwenye vifungu sita, lakini kati ya vifungu sita, vifungu viwili walisema kuna wajibu muwassaun na wajibun mudhayyaqun. Wajibun muwassaun ni la wajibu lenye wasaa, jambo la wajibu kisha lina wasaa, lina nafasi. Kuna na wajibun mudhayyaqun, wajibu wenye dhiki, jambo la wajibu lakini kipindi chake kina dhiki sana. Hivi ndivyo tulivyoelewa, kama vile namna nilivyowazungumzia jana. Sasa wakasema kwenye hiki kigawanyo cha wajibun muwassa'u na wajibun mudhayyaqun, saumu ya Ramadhani imewekwa katika wajibun mudhayyaqun, ni wajibu ambao ni dhiki sana, wakati wake ni finyo sana. Sema li anna waqtahu la yattasi'u li ghairi siyamihi, wakati wake Ramadhani haukundukii kwa isiyokuwa saumu. Li anna shahra la yumkinu an Sharia inasema faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ish min ayamin ukhar, yani alokuwa mgonjwa au alokuwa msafiri akala, basi hisabu kwa, yani atalipa kwa hisabu za siku nyingine. Sasa mahalu shahid au wajhu dilala ambao tumechukua ni hii fa'iddatun min ayamin ukhar. Mbona hakusema fa'iddatun min ayami Ramadhan? Kwa sababu ukiacha kufunga siku moja ya Ramadhani kisha ukasema nitajaribu kuilipa hii siku kwenye mwezi wa Ramadhani ili nsiwe na hamu, Ramadhani ikitoka ile siku tayari nishailipa. Hebu niambie utailipa siku gani? Kwa sababu kila Ramadhani ikisonga yasonga na hisabu zake. Ndipo Mungu akasema fa'iddatun min ayamin ukhar. Kwa hivyo ikithubutu la mwezi kutokea, ndio waambiwa unaanza kufunga moja kwa moja, kwa sababu wakati wake ni wakati wa dhiki sana. Sikilize Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yani haya ni masail ambao tunafanya insaf. Insaf kwa maana kuzungumza rai zote, kisha uangalie ile rai ambao ina mielekeo ya nguvu tena ya kidalili hata ya kiakili, kama vile tulivyozungumza jana. Ibn Taymiyyah asema mas'alatu ru'yati ba'dhi albiladi ru'yatun lijami'iha fiha istirabun, mas'ala ya kuona muandamo baadhi ya miji iwe ndiyo kuona kwa miji mingine yoyote ni masala ambayo wanazuoni wamegongana. Naam, lakini asema fa innahu hakika kad haka Ibnu Abdul Barr, Ibnu Abdul Barr amepokea kwa kusema ijma'i ya kuwa ikhtilafu itasimama kwa pale ambapo haimkiniki kabisa kuafikiana matilai. Angalia Ibn Taymiyyah alivyosema. Kisha akasema ama mfano wa Andalus na Khurasan hapana tofauti kwamba kuwa hapa matilai la yu'tabar, falan la yu'tabar, matilai hayazingatiwi, kwa maana hati miji ambayo iko karibu karibu, miji ambayo iko mbali mbali, basi hapo ndipo tutachunga masala ya matilai. Lakini kisha makala ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, angalia asemaje, fasawabu fi hadha, usawa katika haya, ma dalla alayhi qawluhu, ni lile lililojulishwa na neno lake. Nani? Mtume aliposema saumukum yaumu tasumun wa fitrukum yaumu taftirun wa adhakum yaumu tadhahun, kufunga kwenu siku moja, kufunga nyote, na kufungua kwenu siku moja nyote, na kuchinja kwenu ni siku moja. Hapa sema fa idha shahida shahidun lailata 30 min shafi Shaaban, akishuhudia yoyote mwenye kushuhudia usiku wa 30. Usiku wa 30 ni ule usiku wa kupambaukiwa tarehe 30. Kwa hivyo ina maana ni tarehe 29. Akashuhudia ya Shaaban, annahu raahu bimakanin min al-amkina, kuwa ameona muandamo sehemu yoyote kati ya sehemu za dunia, tena tuseme sehemu zetu hizi, qaribun au baidun, za karibu ama za mbali. Wajaba saumu, inawajibika saumu. Haya ameyataja katika Majmuul Fatawa li Ibn Taymiyyah juzu 25 safha 105, hadithi ambao ameitoa Tirmidhi ya saumu kwenye mlango anaosema babu majaa anna alfitra yaumu taftirun wal adha yaumu tadhahun, min hadithi Abi Huraira, kutokamana na hadithi ya Abi Huraira anna nabiya sallallahu alaihi wasallama ameisema hadithi hiyo ambayo tayari tushesoma, na baadhi ya ahlul ilm wamesema inna maana hadha alhadith, maana ya hadithi hii as-sawmu walfitru maa aljamaa, ni kufunga na kufungua kwa jamaa, yani watu waanze kufunga pamoja na wafungue pamoja, ndiyo maana ya hii hadithi. Lakini ajabu, kisha hapa mwisho asema limekuwa kubwa mno kwa watu, hili limekuwa kubwa kwa watu. Lakini imekuwa kubwa kwa watu kisampuli gani?
Limekuwa kubwa kwa watu kwa kuwa kufunga kwa jamaa pamoja na kutoka kwenye saumu, ndugu zetu watakaiwe kufunga umoja wa hapa tu. Na jana sisi kupitia kwa dalili tulizozitoa tuliona la katalika kidalili na kiakili la mtu kubuni umoja wa hapa hapa. Ndini gani inaounganisha watu umoja wa hapo kwa hapo? Umoja ni umoja wa dunia nzima, kwa sababu sote ni ndugu, kama vile tulivyopiga mifano jana. Tayib, alipokoma kwenye sherehe hii asema watatufanye tafsili ya haya masala. Hebu tuangalie tafsili ya masala haya. Awalan tuangalie madhhabul Hanafia. Madhhabul Hanafia asema almu'tamadu inda alhanafia, lenye kutegemewa kwa mahanafi, wa huwa dhahiru riwaya, ikiwa hiyo ndio dhahiri ya riwaya, anna ikhtilafa almatali' ghairu mu'tabar, kukhtalifiana matilai hakuzingatiwi. Bimaana, kwa maana annahu yajibu alamalu bil asbaqi ru'ya, inapasa kutumia kutenda kwa yule alochangulia kuona. Yule aliyetangulia kuona mwandamo, bas khalas, wa nyuma huwa inapasa kuwaandama wale walioona mbele. Haya ni madhehebu ya Wahanafi. Akasema hata lau ru'ya fil mashriq, hata muandamo ukaonekana mashriq, lailatal jum'ata, usiku wa Ijumaa, wa fil maghrib lailatas sabti, na maghrib ukaonekana usiku wa Jumamosi, wajaba ala ahli almaghrib alamalu bima raahu ahlu almashriq, inawapasa watu wa maghrib kutumia dalili au kuonekana kwa wale walouona kwa upande wa mashariki. Haya yako kwenye hashia Ibn Abidin juzu ya pili safha 393. Hii ni kauli ya Hanafia. Angalia madhhabul Malikia ikhwa. Madhhabul Malikia, yara al-Malikia, wafuasi wa Malik wanaona annahu yakuwa bithubuti ru'yati, kwa kuthubutu kuonekana. Afadhali tukitafsiri hivi kutoka kwenye mashakili, lakini tukisema uthubutu kwa kuona na wako kwa kupitia kwa hadithi la tasumu hatta tarauhu, musifunge mpaka muone, kwa maana. Lakini pia wakaja kwenye maana, si maana ya kila mtu kuona, ni maana ya kuona kwa mmoja kutoshe kwa wote, bika mtu kufunga. Kisha akasema mwenye fiqh ala almadhahib alarba'a, wala ibrata biikhtilafi matali'i alhilali mutlaqan, hakuna mazingatio ya kukhtalifiana matilai kabisa, inda thalathati min alaimma. Fiqh ala almadhahib alarba'a juzu ya kwanza safha 550. Na katika hadithi ya Ibn Umar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innama shahru 29, hakika siku za mwezi ni 29. Asili mwezi siku zake ni 29. 30 ile ni ihtiyat. Tayib, lakini asili ni 29. Akasemaje Mtume? Fala tasumu hatta tarauhu. Umeona hilo la mpaka muone pia imekuja katika tafsiri, lakini pia twasimama mpaka muone. Maana yake ni nini? Kwa mategemeo wanazuoni vile walivyotafsiri, musifunge mpaka muone, wala tuftiru hatta tarauhu, wala musifungue mpaka muone. Fa in ghumma alaikum faqdiru lahu, mukitiliwa kiwingu basi kadirieni, kwa maana kamilisheni siku 30. Wa hadha yadullu ala anna wujuba sawmi manutun birru'ya, hili ladulisha kwamba kulazimika kufunga hili peke yake limewekewa mtu limewekewa kuonekana kwa mwezi, yani kufunga sharti yake mpaka mwezi uonekane. Lakini laysa almuradu, umeona na tafsiri ya hadithi. Kwa hivyo hata tafsiri yangu wala tafsiri ya mtu mwingine yote hiyo, la tasumu hatta tarauhu, musifunge mpaka muone. Angalia, lakin laysa almuradu ru'yata kulli wahidin, si makusudio kuona kwa kila mmoja, Bal ru'yatul ba'd, bali kuonekana kwa mwezi na baadhi yatosheleza kwa baadhi nyingine. Alowasema ni Shaukani haya kwenye Nailul Autar juzu ya 4 safha 224 mpaka 229, Subulu Salam sherhu ya Bulughul Maram ya Ibn Hajar juzu ya 4 safha 195, hata kwenye juzu ya pili safha 291 Jamiul Ahkam tafsiri ya Qurtubi ameagusa hayo masala, lakini si kwa urefu sana, kwa sababu hiki ni kitabu cha tafsiri, lakini pia akagusa na akaangukia kwenye misimamo hii. Wa aidan ikhwatul iman, innal hilala wahidun, muandamo ni mmoja kabisa, muandamo ni mmoja tu. Maana ukithibitisha miandamo mingi, nshati iwe na Lailatul Qadri nyingi, na nsharti kiyama pia kiwe kitakuwa kwa matilai pia, kama vile nilivyosema jana. Maana kwa kukadiria kiyama kwa kipindi kimoja tu, kwa kuharibika nidhamu ya dunia kwa haraka iwezekanavyo, tukenda kutia mambo yetu ya uhodari wa matilai, basi tutakipa kiyama matilai vile vile. Wafekwe watu fulani wanaokubalika ile oda ya kiyama matilai yao, kisha kuja na matilai mengine. Ila aina tadhhabun, mwendapi na matilai yenu? Katika masala ya kufunga, ikiwa watu wameyaweka masala uwazi wa kisampuli hii, muandamo ni mmoja tu. Wala yumkinu taakhuru wiladatihi yawman kamilan, haiwezekani kuchelewa kuzaliwa kwake kwa huo muandamo kwa siku moja kabisa. Fi makanin akhar, pahala pengine. Liannahu la yujadu fariqun baina aqsa baladin islami fi lmaghrib, haipatikani chenye kutofautisha kati ya mji wa Kiislamu wa mbali katika magharibi, wa aqsa baladin fi sharq, na mji wa mbali wa mashariki wa Kiislamu, akthara min 9 saat, zaidi ya masaa 9. Fayashtarikuna jami'an fi lailati ru'ya, waweza kushirikiana watu wote kwenye ule usiku wa watu kuonekana mwezi. Tofauti tulionao katika miji ya mbali duniani, twapishana kwa masaa 9. Kupishana kwa masaa 9, masaa 9 si siku jamani, siku ni masaa 24. Kwa hivyo wale wakitangulia sisi tukuweko nyuma, huwa tumeshirikiana kwa saumu kwenye siku moja. Wale wakifungua sisi twangoja taimu zetu. Lakini utasikia jamaa huuliza masala ya istihzai katika jito la jamii. Utasikia mtu akiuliza, shekhe, nauliza swala, mbona ikiadhiniwa katika redio, mbona hawa watu wa huku huwa hawafungui? Maskini. Sasa ule mwenye kuuliza akisema ndio ajabu, manake istihzai hizo si fatwa, yani kama istihzai ionekana ndilo la kustaajabiwa. Manake ikiwa wamefunga kwa mwezi wa kimataifa wa mbali, basi wakisikia watu wadhini na wao wafanyeje? Wafungue. Sikilizeni washekhe msimamo walosimama ya kwamba kupishana kuko, lakini kupishana hakuina maana ya kwamba kuwa mpaka sisi tuwe itakuwa kila mmoja na saumu yake. Kwenye masaa 9 hatuwezi kufunga siku moja. Kwa hivyo kukamilisha saumu, thumma atimu siyama ila layl, vipi? Kwa saa zako. Kisha na hivi sasa kuweni na insafu. Siku hizi hata hiyo Mamlakatul Arabia Saudia haki wakiswali salatul isha hatukupishana sasa, twenda sambamba kabisa. Urongo jamani? Kila aloshuhudia, tumeshuhudia hapa hukimiwa siku ile 9 wa 20, nimekimbia ili ni tafute habari. Hukimiwa saa 2 kamili hapa na kule hukimiwa 2 kamili. Sasa wataka haya sasa kita ushindane na Mungu aloweka. Sisi kustaajabu huwastaajabia nyinyi. Kwa masala ya Arafa tukaja tukaungana, mukasema tarehe moja, siku moja. Ikitoka Arafa ikaukia nyuma kana chura chura, siku ikaruka tena ikawa iende mene mbele na nyuma, wapi? Kwa hivyo jamani, ni masala tu ya ushabiki, si masala ya kwamba kuwa watu, kwa sababu mtu huweza akaandama haki moja kwa moja kwa kukitumia chombo chake baada ya kupimiwa kipimo kizuri cha dalili.
Akaona jamani, hapa ni maakul kweli kabisa. Tayib, haya jadwali makaisi wao wanasema wameweka kilomita 89. Kilomita 89 wameweka ni kipimo cha masafatul qasr. Tumefahamiana sana? Kwa hivyo ina maana sisi twaweza kuungana kwa saumu kwa pahala na pahala ambapo kwa kipimo hiko. Twende kwenye takdiri ya hapa Kenya tulivyo sisi. Pana miji ukitoka hapa hivi sasa, utoke hapa mpaka Nakuru, Nakuru tu mpaka Eldoret, subhanallah, hayo upige moja kwa moja mpaka Lamu, hapa tu mpaka Malindi au hapa mpaka Lamu, zikadirieni hizo kilomita 89, itakuwa ni watu wawe na Ramadhani ngapi? Ni watu wawe ni kila mmoja na Ramadhani yake, Sheikh, kwa sababu kuna miji ambao hivi sasa ni kilomita zaidi ya hizi ambazo sisi tumepangiwa. Lakini msimamo wa wanazuoni juu ya hiki kipimo walisimama msimamo gani? Hey jamani, kwenye matilai tuangalieni adhana zetu sisi wakati tunapofungua sawa. Kupigwa adhana daf'atan wahida kwenye misikiti yote, watu wakafungua saumu. Sisi hapa huwa huadhini, wakati mwingine mtopanga wanasubiri. Ukienda mpaka eneo la Kisauni mpaka town huko, utakuta kwamba kila mmoja amempita mwenzake kwa dakika 5, kwa dakika 3, kwa dakika 2, kwa dakika 1, kwa manukta, kwa masampuli. Hao ndio matilai. Sasa ikiwa itakuwa sisi tutakita kwenye hivyo, kila nchi hayo na somo wake. Hivi saumu tunlolongo, kesho Idi, kesho kutwa Idi, kesho kutwa Idi, ntakbiri tu zichende micha yote, mashetani wote wakimbilia majabalini kwa takbiri. Haya ni mambo ambayo lazima sisi tuwazingatie, kuwazingatia kwa insafi, kusema hebu tuangalie usawa uko wapi, tufuateni usawa. Ibn Taymiyyah baada ya haya asema ndipo Malikia wakasimama msimamo ya kuwa mwandamo uonekanapo amma saumu saira albiladi kariban au baida. Akasema wala yuraa fi dhalika masafatu qasrin, hakuchungwi masafa kupunguza hao yalotajwa, wala ittifaqu almatali'i wala adamuha, wala kuwafikiana matilai wala kukosekana. Fayajibu saumu ala kulli manqulin ilayhi idha nuqila thubutuhu bishahadati adlainin au jama'atin mustafida. Na haya tumesha ya tafsiri kabisa. Tayib, ahibati fillah, hebu gusa kidogo kwenye madhehebu ya pili na ya tatu na ya nne. Haya nilozungumza ni dalili za nguvu za upande tulioushika kwamba kuwa mwezi popote unapotokea sisi twapaswa kufunga. Tayib, angalia msimamo wa pili, wasema hapana, kila mji unakuona kivyake, hailazimu watu wa mji kuona mwezi ikalazimu kufunga watu wa mji mwingine. Hawa watu wa msimamo wa pili wakategemea athari ya Kureibu. Hebu makinika sana uielewe hii athari ya Kureibu. Ile kusikia hadithi ya Kureibu, jamaa usema hadithi ya Kureibu, sisi tunasema hadithi ya Mtume. Hadithi ni ya Mtume, hiyo Kureibu ni athari yake, ni maneno yake sahaba huyo. Twaib, japokuwa kuna wanaosema kwamba kuwa neno la sahaba ni hadithi, lakini si kauli yenye nguvu kabisa. Hadithi neno la Mtume, kitendo cha Mtume, kukubali kwake Mtume jambo, khalas. Sasa hii athari ya Kureib iko hivi jamani, na pale pahala ambapo ndipo pahala pa khilafu palitokea wapi? Asema watu wa madhehebu haya wamepokea kwamba Kureib, kwa kutoka kwa Kureib, anna Ummul Fadl alimtuma Kureib kwa Muawiya, na Muawiya alikuweko ni kiongozi wa Sham. Isikilizeni vizuri athari, hakuna dalili nyingine kama mfano wa kul bifadlillahi wa birahmatihi falidhalika falyafrahu, kwa wenye kupenda maulidi. Aya kuru ni hiyo, kwa kuwa pana kilma falyafrahu, dunia nzima huthibitishwa maulidi kwa aya hiyo. Na kwenye masala haya waloshika kasi sana kwa athari hii ya Kureib. Haya, Ummul Fadli alimtuma Muawiya Sham.
Faqala, akasema sasa huyu Kurayb, faqadimtu shama, nikaingia Sham. Faqadaitu hajataha, nikaikidhi haja yake. Wastuhilla alayya Ramadhan, ikaniandamia mimi Ramadhani, kwa kuwa muandamo wa mwezi ukanipata mimi. Wa ana bishami, na mimi niko Sham. Faraaitu lhilala, Kurayb asema nikauona muandamo lailatal jumaa, usiku wa Ijumaa. Usiku wa Ijumaa siku gani jamani? Jumamosi, Alhamisi. Toib, shati tujue, kwa sababu sisi ndio tunaozozana kwa kufunga. Lailatal jumaa kumbe ni Alhamisi usiku, kupambaukiwa Ijumaa. Kurayb asema nikaona muandamo, na yeye uko wapi? Uko Sham. Thumma qadimtu almadina, kisha nikaja Madina. Hapa shekhe, si hapo kwa hapo, ndio ufasaha wa lugha yetu ya Kiarabu. Ukenda ukiulizwa nyumbani fulani uko wapi? Ameenda msikitini. Si kwamba kuwa aliruka kutoka nyumbani moja kwa moja akaingia msikitini, huwa amepita sehemu nyingi, akazungumza na wengi, akasalimiana na wengi katika barabara yake mpaka akaingia msikitini. Na huu kisha sema thumma qadimtu almadina fi akhir shahri, nikaja Madina mwisho wa mwezi. Ina maana baada ya kumaliza haja zake na muandamo ushampata uko Sham, akaanza kufunga, akaunga safari yuarudi Madina. Sasa mwisho wa mwezi ndio kufunga, yani ndio kufika Madina. Sasa katika pirika za mazungumzo, Kurayb asema fasaalani Abdullah ibn Abbas, akaniuliza mimi Abdullah ibn Abbas mambo mengi kuhusu Sham. Katika jumla alioniuliza, thumma dhakara alhilala, kisha akataja muandamo. Faqala mata raaitumul hilala, Abdullah ibn Abbas akamwambia Kurayb, muandamo nyinyi muliuona lini? Sikiliza bala. Faqultu raainahu lailatal jumaa, nikasema tuliuona usiku wa Ijumaa, kwa kuwa Alhamisi kupambaukiwa Ijumaa ndio tuliuona muandamo. Faqala Abdullah ibn Abbas akamwambia Kurayb, anta raaitahu, wewe uliuona? Faqultu naam, nikasema ndiyo mimi niliuona. Waraahu nnasu, na watu wengine pia wakauona. Waswamu, wakafunga. Waswama Muawiya, na kiongozi Muawiya pia akafunga, ambaye alikuwa ndio kiongozi wa Shamu, ambia pia naye amefunga. Faqala Abdullah bin Abbas akasema, lakinna raainahu lailata sabti, lakini sisi tuliuona muandamo usiku wa Jumamosi, ambapo ni lini? Ijumaa usiku. Wao ndio walouona huku Madina. Akasema fala nazalu nasumu hatta nukmila 30 wa narahu, hatutoata kuendelea kuna kufunga mpaka tukamilishe 30 ama tuuone. Fakultu, Kurayb asema nikasema kumwambia Abdullah bin Abbas, ala taktafi biruyati Muawiyata wa siyami, wewe hutosheki kuonekana muandamo na Muawiya na kufunga kwake? Faqala la, akasema hapana, sivyo. Hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume. Rawahu ashabu sunan illa al-Bukhari wa Ibn Majah. Zuia hapa. Alipoambiwa Abdullah ibn Abbas, hutosheki wewe kufunga kwa Muawiya na kuona kwake hu muandamo, alitumia lugha ya la, alitumia lugha ya la, na hapa ndipo mahalul khilaf. Watu husema Abdullah bin Abbasi alikataa, yani kama kwamba aliukataa ule mwezi, lakini sisi tunasema hakukataa, kwa sababu halikuelekea kwa maswahaba likuthubutu jambo kisharia itakiwavyo kukataa. Na tukisema haya la ya kukataa, tutasema mwanadamu katika ijtihadi yake, kwa kuwa yeye katika kuona kwake aona sisi kufunga mpaka tuone na kufungua mpaka tuone, kama ile misimamo yetu. Lakini ikawa msimamo wake Abdullah ibn Abbas si msimamo wa kushikiliwa na si msimamo wa nguvu, kwa kule kuwa alijitahidi. Kisha kuna mambo yamedhihiri. Mbona yule baada ya kumaliza harakati zake Kurayb yule Kugeuza dira kuja zake Madina, mbona mwezi nzima? Mdalili wazi kwa kila mwenye kutaka haki, kwa kuwa kulikuwa na ugumu ya muwasalat, masala ya usafiri. Je, lao siku ile ile Lailatul Jumaa muandamo kuonekana pap, ikapigwa ovaova kiserikali, Abdullah ibn Abbas, hapa tumeuona mwezi na kesho sisi tunainuka na saumu. Wataka kunambia Abdullah ibn Abbas angesema la? Angesema la, kwa sababu ni desturi ya masahaba, walikuwa wakitefuta kwa mtume limethubutu kinamna gani, moja kwa moja watu wakifanya. Nachukua mifano jamani, mambo yataka umakinifu. Maswahaba katika kumfuata mtume walikuwa hata kwenye kuketi, wamekaa kikao na mtume wao uko hapo, tukadirie kifungo tu kwenye nguo ya mtume kimoja kiwe kimekosekana, walikuwa hawaulizi, sema kule kukosekana kwa kifungo pengine ndivyo itakiwavyo. Basi kila mmoja anakata kifungo, kisha wanakaa vile vile. Lao utaenda kwenye majilisi hiyo utawaona mtume na masahaba zake wote wako sawa. Mwasahau riwaya sahihi ya mtume kuswali na viatu ndani ya msikiti. Aliswali na viatu mtume ndani ya msikiti. Basi yallah, maswahaba wote mtu kiatu, tena bila kuagano, ile kuonekana mtume tu yaswali na kiatu, watu wote wakavaa viatu. Mara swala inaendelea, mtume sallallahu alaihi wasallam akakitoa kiatu akakirusha. Kutoa salamu mtume, rundiko la viatu zimerushwa zote, jamaa wote wametoa. Mtume akamwambia, aa bwana, mbona nyinyi mumevua viatu? Akasema, tulikuona wewe ukivua. Akamwambia, hapana, mimi nililetewa ujumbe pale na malaika, Mungu kuniamrisha kuambia toa hiko kiatu kina najisi, vyenu vilikuwa havina najisi. Akamwambia, hapana, sisi hukutazama wewe tu ufanyalo. Leo Ibn Abbas ajiambiwe mwandamo umeonekana, asema hapana, mpaka tuone, mpaka tuone sisi wenyewe. Hivyo sivyo? Sasa la tunavyoitafsiri jamani, kuna la kwa maana ndio, kuna naam tukatafsiri naam kinyume na la kinyume. Angalia, hebu tu kwa mfano, mtoto amuasi babake, baba ampe nasaha kwa kila upande, hasikii tu, mpaka baba siku hiyo amweke chini, amwambie Muhammad, namna ninavyokutanabahisha hutanabahi wewe, mimi si babako, mimi si babako. Mupo na mimi jamani? Mimi si babako, mbona hunisikilizi hivi? Aseme naam, aseme naam, ndiyo. Huwa amesimama msimamo gani? Amesimama msimamo wa kukubali kwamba kuwa si babake. Mwanangu, nasaha ninazokupa wewe huniandami wewe, namna gani baba? Mimi si babako? Naam, ndiyo. Manake ndiyo, si babangu. Hata Nahul Wadhi juzu ya 3 ameeleza kwa ufupi kaida hizi, na leo akwambia, je, mimi si babako? La, wakataa kwamba kwa hapana, sio kwamba kwa si babangu, lakini ulete huja. Ndivyo msimamo alivyosimama hata watu wa lugha. Kwa hivyo Abdullah ibn Abbas kusema la, na iwe sio kwamba kuwa nakataa, lakini mimi msimamo wangu na ninavyoona ni kwa kuwa mpaka tuone, na ni ijtihadi yake. Je, ijtihadi ikipinga nasi ya kutanguliza ni nasi ama ni ijtihadi wasome? Ya kutanguliza ni nasi, ndivyo sivyo? Abdullahi ibn Abbas kwenye msimamo wake ni kujuzu masturbation, alistimna'u biliyad, yako katika vitabu Abdullah ibn Abbas. Haya, tuangalie hiyo masturbation yenyewe, tutasema naam, Abdullah ibn Abbas amelipasisha hili, hata kama nasu sarih iko Qur'ani tukufu inasema walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, haikuja atfi walistimna'u biliyad, hakuna Qur'ani hiyo. Istithnai imekuja illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Msimamo wa wanazuoni wakasema Ukitupa mpaka kwenye chengine chochote kisichokuwa viwili hivi vilivyotaja, wewe ni mutajawizul had, haki umekeuka mpaka kwishi. Kwa hivyo khalas, akishika huja Abdullah ibn Abbas, ni kwa sababu akunchelea barobaro isije akaingia katika zina, basi tukampa uafadhali, afadhali apige masturbation. Ote madhara, hakuna uafadhali huo, na imethubutu katika vitabu vya kielimu haki kusema ya kwamba masturbation hatimaye pia hupunguza akili za mtu. Huona akili zipotezee, hatujui zendeepo, sio ikawa ni hali uko ingine, akili hupungua. Kisha mtu ambaye amezoea masturbation, haki ya Mungu huwa ni kathirul ghafla, ni mtu mughafal, mtu wa kusahau kweli kweli, jambo lolote mara huwa amesahau. Ni wanazuoni wamesema hivyo. Haya sasa, lililoleta athari kama hilo, hata Abdullah ibn Abbas kama amesema, tutaangalia nas. Abdullah ibn Abbas hana ijtihadi ya kujuzu kwa punda, kula nyama ya punda. Iko kauli hiyo, nyama ya punda iliharamishwa na Mtume amu Khaibar, pamoja na nikaha ya mutaa hii ambayo kuna waloishika mpaka leo, aliharamisha Mtume, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, na iko kauli ya Abdullah ibn Abbas. Kwa hivyo ni ijtihadi, na hapa nawe alijitahidi, lakini hatusemi kuwa ile siku wa muandamo habari ilifika Madina, ndugu yeye awe atakataa kufunga kwa sababu masahaba hawakuwa makaidi ya kisampuli hii tulivyo sisi shekhe. Kwa hivyo ilikuwa kuna dharura ya muwasala, kuna dharura ya safari. Hivi sasa jamani, mutasema nini? Kuna kauli gani ya mtu kujitetea ikiwa mtu kipembe ya kitakato cha dunia aweza kuzungumza tena kwa kuamua yeye, azungumze na amtakaye kwa kutaka kusikiza sauti tu, ama azungumze na amtakaye pia awe pale asimemepo pia amuona, wawe hushiriana na kwa mikono kadhaa hivi. Dunia ndivyo ilivyo, na elimu imepanuka, na ni ile ile ahadi Mwenyezi Mungu, allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu asiyoyajua. Twaib, wamestadiliki hivyo. Sasa wajhu dilala yao wasema inna ibn Abbas, hakika Ibn Abbas lam ya'mal bi ru'yati ahli Sham, hakutumia msimamo wa watu wa Sham. Watu wa Sham walitangulia. Wa akhbarana, akaeleza bi anna rasula sallallahu alaihi wasallam qad amara bidhalika, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha hilo, anna ru'yata ahli baladi. Kwa hivyo itakuwa kuonekana kwa muandamo kwa watu wa mji hailazimu watu wa mji mwingine kufunga, na itakuwa neno la Mtume sumu liruyatihi khitabun khas, ni mazungumzo khas, lam tathbut fi haqqihim ru'ya. Itakuwa ile Mtume kusema fungeni kwa kuonekana, itakuwa ni khas kwa wale waliouona, wasiouona hawana haki ya kufunga. Ndivyo jinsi walivyostadili, na hani masala ambayo hayawezi kushikika kabisa. Sasa ithubutu kwa watu wameuona, sisi hatukuuona, tuseme kwamba kwa hatufungi, hatuwezi kabisa kushika msimamo huu, lakini hii fikra ikavunjwa vile vile. Tayib, hebu turuke kwenye madhehebu ya tatu. Sasa tumeona madhehebu ya pili wameshika athari ya Kurayb ya kwamba Muawiya ya Kurayb kwa yale yaliyotokea, Abdullahi ibn Abbas alifanyeje? Hakufuata muandamo wao. Kwa hivyo wametegemea dalili hii. Haya, angalia msimamo wa tatu, pia tunatakiwa sisi tuatie akilini. Msimamo wa tatu wasema hivi: annahu la yalzamu ahlu baladin ru'yata ghairihim, hailazimu watu wa kijiji kufunga kwa kuonekana mwezi na wengine, illa man athbata ru'yata inda al-imami al-am, isipokuwa kwa alothibitisha kule kuonekana imamu wa watu wote ama kiongozi wa watu wote, hapo ndipo fayalzamu saumu ala almuslimina jamiihim, italazimu kufunga kwa Waislamu wote. Qarubatil biladu am ba'udat, iwe miji imekurubiana ama imekuwa mbalimbali. Lianna albilada fi haqqihi kalbiladi alwahid, kwa sababu miji katika haki yake ni kama mji mmoja, uko chini ya amri yake. Wa hukmuhu nafidhun fil jamii, na hukumu ya huo kiongozi yapita kwa wote. Hii ni kauli ya Majishun min almalikia, pia ni kauli ya Shafi nyingine. Tayib, Hapa amethibitisha ikiwa tumechangaziwa na kiongozi wetu. Jama, kiongozi hapa akitajwa huwa watu wametegemea kwamba kufunga ni lazima sisi kwa misingi ya kuchangaziwa na Chief Kadhi. Ndivyo tunavyofahamu sisi kwamba mpaka tuchangaziwe, na ni kauli ya tatu hii ya waloshika msimamo huo. Wakatolea dalili kusema istadalla ashabu hadha almadhhab biqauli sallallahu alaihi wasallam, kwa kusema inna thubuta ruyati inda alhakim tuaddu ru'yatan lijamii man tahta wilayatihi wa yalzamuhum as-sawmu biha, hakika kuthubutu kuonekana kwa hakimu au kiongozi inahesabiwa kuonekana kwa wote, kwa sababu wote wako chini ya wilaya yake, kwa kuwa yeye ni kiongozi wao, kwa hivyo ni kungojewa yeye. Ni msimamo wa madhehebu ya tatu kati ya madhehebu manne ya msimamo wa mwandamo wa mwezi. Haya jamani, sasa twende tukaangalie msimamo huu. Naam, ni kweli ikiwa jambo limethubutu kisharia, hii Mwenyezi Mungu kusema atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Ulil amri minkum, moja kati ya riwaya mbili, moja kati ya riwaya mbili za Bukhari ama Muslim, haki asema ulul amri ni alulamau. Wanatafsiri wa ulul amri minkum kwa kuwa ni wanazuoni kwenye hii aya, na naam, tena ni kauli yenye nguvu. Moja kati ya riwaya ya Ibn Umar taban ya kwamba ulul amri kwa maana ya wanazuoni. Kwa hivyo si moja kwa moja kusema ulul amri awe ni hakimu ama awe ni kadhi katika wanazuoni. Kwa hivyo wanazuoni wakiafikiana baada ya kupata taarifa kamili ya ushuhuda kamili ya mwandamo wa mwezi, wakitoa taarifa ni haki watu kufuata, kwa sababu hao ni ulul amri kama ilivyotajwa kwenye riwaya moja. Hilo la pili ni kwa kuwa sisi yoyote humtii likiafiki neno lake, neno la Mungu na neno la Mtume, kwa sababu haifai kutangulizwa mbele ya neno la Mungu na neno la Mtume. Na hapa jamani, ni kisa maarufu ambacho si kwanza hiko kuhadithiwa hapa, na kila ikija munasaba sisi hukitoa kisa hiko. Kipi? Cha saria ile iliyopelekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile yatosha kwetu kuwa ni dalili ya kwamba kiumbe mfano wako huna haki ya kumtii neno lake ikiwa kinyume na Qur'ani na kinyume na hadithi. Si Mtume alitoa saria? Baada ya kutoa saria kikundi cha wanajeshi, kiongozi wao akapewa amri na Mtume waongoze hao kwa kuwaamrisha na kwa kuwakataza. Na naam, likatokea hilo. Alipowekwa nje ya mji akatoa amri yake, aliwaamrisha la kwanza la kukusanya kuni, ni maarufu hadithi hiyo. Akawaambia wale kikosi, kusanyeni kuni. Kuni zikakusanywa. Komanda akawaambia zichomeni sasa, kawashwa moto kupitia kwa hizo kuni. Amri ya tatu akawaambia pigeni laini. Askari wakapiga laini kwa kufuata amri ya mkubwa wao. Amri ya nne akawaambia hai, jirusheni kwenye moto mmoja mmoja. Waliganda hapo hapo, hakuna alojirusha, lakini amri tatu walizitekeleza moja kwa moja. Katika misukosuko ya kukabiliana kimaneno, askari mmoja akamwambia yule komanda, innama tabana rasula firaran minan nar, sisi tumemfuata mtume kwa sababu ya kuukimbia moto. Sasa tuungie leo mapema, mbona wataka kututia motoni wewe? Kukatokea mjadala, wale askari wakawa na uamuzi ya kuwa hatuingii katu kwa sababu la roho ni tamu. Haya haya haya, mpaka wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akienda akahadithiwa Mtume kulingamana na matokeo yenyewe yalivyotokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusikiliza, tuliamrishwa sisi kukusanya kuni, mkafanyeje? Tukakusanya. Akatuamrisha tuziwashe hizi kuni, haya tukauwasha moto mkubwa sana. Akatuamrisha tupige line, na mtu kapiga line. Mara anatoa amri sisi tujirushe mmoja mmoja. Hapo mlipoambiwa jirusheni, Faida ya kukuandama wewe, sisi tumekuandama wewe Rasulullahi kwa sababu ya kukimbia moto. Huwa akawa ataka kutoa amri. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam statement yake tena kali, akasema lao mungeliingia musingetoka milele. Venye kutafsiri wasema kama mungejirusha kwenye moto kwa kufuata amri yake, ingekuwa ni sababu ya kuendelea kuingia katika moto wa Jahannam. Innama ta'atu fil ma'ruf, twaa ya mtu kumtii mtu kwa wema, na kiumbe hafai kumtii kiumbe kwa kumwasi Muumba. Kama mungelifuata amri yake mungekaa milele motoni. Ikawa dalili wazi hiyo ya kwamba hatuiwi yoyote isipokuwa kwa lililosihi kupitia kwa hadith ama lilo na nasi sarihi kupitia kwa Qur'ani tukufu. Kwa hivyo masala ya kusema hatufungi mpaka sisi tupitie kwa chief kadhi, angalia juzi, kumbe kuna watu hawakufunga kwa huja ya kuwa hawakuona. Billahi alaikum, tumepata na grupu lengine hawakufunga. Tulipouliza mbona hamkufunga jamani, wakasema hatukusikia nzinga. Umeona mazoea ni maovu. Hawakusikia nzinga kwa sababu washafundishwa ya kwamba kufunga kesho Ramadhani ni Kenya Navy kule ifitue nzinga. Pesa watu wazima, hey, kesho Ramadhani. Kuketiwe kufungwe tarehe 29 ama 30 wafituliwe mwingine, oh, kesho ni Idi. Wapi dalili za kuelekea kusihi hivyo ya kwamba dira za kuingia kwenye Ramadhani na kutoka kwenye Ramadhani kwa mutlaki wa hayo tunayoyatenda? Tumewazoesha watu mpaka tumewatoa watu katika dira na kuwakosesha kheri nyingi za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ujinga jamani ni mwingi kuliko usomi, na mjinga alilolishika amelishika, na yeye mwenyewe huiona ya kwamba mimi si mjinga, mwanachuoni, na ule mwanachuoni mjinga humuona kwamba kuwa ni mpumbavu. Hata punda, hichi ndicho kisa chake. Wajua punda mwenyewe, Qur'ani tukufu yathibitisha kwa kuwa amedhalilishwa kwetu sisi, na Mungu ametudhalilishia vitu vingi kwa sababu ya utukufu wetu sisi wanadamu. Walaqad karramna bani Adam, Mungu katika Qur'ani asema hakika tumemtukuza mwanadamu. Wahamalnahu fil barri wal bar, tukampa vipando vya barani na baharini. Warazaqnahum min at-tayyibati, tukamruzuku katika vizuri. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, tukamfadhilisha kwa wengi, si kwa wote. Kwa hivyo mwanadamu ni kiumbe bora kushinda wengi, si kushinda wote. Miongoni mwa ubora wa mwanadamu, soma aya, huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Imedhalilishwa ardhi kwetu sisi. Haya, ukenda katika anga, husurufiwa anga na mwanadamu huu, subhanallah, imekuwa kama ndege. Ukenda baharini, juu ya bahari mpaka chini ya bahari, mwanadamu amefika kote, hutambaa chambaa tu yeye. Si ajabu ye mwenyewe katika fikra, pengine katika mahesabu, ikiwa kuna barabara ya sahala ya kufika mbinguni tungekwenda pia, kwa sababu mwanadamu vile alivyo. Mwanadamu ni mheshimiwa sana, lakini juu ya uheshimiwa wake akiata heshima yake huondoka katika ile karamu yake, akaenda katika maana mengine, kwa sababu ni Qur'ani hii hii inayosema innahu kana dhaluman jahula. Ile dhaluman jahula ni kwa kuwa ameondoka kwenye dira zake zitakiwa kabisa. Alipoondoka kwenye dira zake zinazotakiwa, ikawa tena hakuna cha karamu tena, hakuna cha utukufu tena. Ikawa sasa itakuwa masala ni masala ya kuhusu amekwenda kwenye ujinga. Sasa jamani, mwanadamu ni mheshimiwa sana. Tayib, twakumbuka tulikuwa tunataka kustadili nini kwa mwanadamu kuwa ni mheshimiwa? Jana niliwauliza pia tukatoka dirani kwa kuwa tulikuwa tumetaja tende, na leo ni hayo hayo. Naam, toa sauti. Kwa kuwa akiona haki. Tayib, kwa kuwa mwanadamu juu ya utukufu wake, yani ana ule ukaregezi ya kwamba mimi ni hivi hivi ilivyonidhihirikia.
Hataki kuondoka kwenye msimamo wake, hata ukimbainikia msimamo wa sawa na inavyotakiwa. Sisi kwenye sawa tunataka tuikubali hata kwa mwanadamu mheshimiwa, tunataka tuikubali hata kwa Ibilisi, bora tu awe ameshika msimamo wa sawa, akatemka lolote la sawa, akawa ni Ibilisi, tukamjua ni Ibilisi, lakini hili alilolisema ni la sawa, sisi tutashika hii ni sawa, tutaiandama moja kwa moja kwa kuwa sawa, yeye tunamuata juu ya sifa zake za uongo, na ni hadithi sahihi hiyo ilosihi. Kwa hivyo mwanadamu shekhe ni anyenyekee kwenye usawa wakati unapondhihirikia, lakini tusiwe na taawili nyingi baada ya kitu kuthubutu. Angalia kwa mfano, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitun linnasi walhajj. Ahilla, naam, ahilla ni jamu hilal, lakini hakusema yasalunaka anil hilal, akisema yasalunaka anil ahilla. Jamaa wakapenya hapo wakaona ahilla, kwa hivyo ni iwe ni miandamo mingi, lakini hakuna vitabu vya tafsiri vilivyosimama kwa tafsiri kuhusu hii aya. Vitabu vya tafsiri vinasema mabadiliko ni ule ule muandamo ambao unaleta mabadiliko, kwa sababu hauketi kwenye nchinjo moja, unaandama mwembamba kabisa, ukaja ukakua kidogo, mara ukakamilika, kisha ukarudi tena kama ulivyokuwa, hivyo hivyo mpaka nidhamu ya dunia imalizike. Haki ukifungua vitabu vingine vinasema pia mabadiliko ya muandamo vile unavyotokea mpaka unavyokuja mpaka kukamilika mpaka kurudi, ndiyo dira ya maisha ya mwanadamu. Kuna wanavyosema hivi. Kivipi? Kwa kuwa mwanadamu na yeye ni hivyo hivyo, ni mdogo akataharak, mara huchambaa, mara akashua kiguu, mara amebaleghe, mara ameoa, mara tayari amezaa, mara akaanza kurudi tena kwenye ujana. Kurudi kwenye ujana si kurudi kiumbile, ni kurudi ile tabia. Na naam, wazee hufikia umri fulani wakarudi katika dira za ujana kabisa, ili hufanyiwa mtihani kina sisi. Wakati tulipokuwa vijana hawa walitushughulikia sana, sasa wamerudishwa sasa fikra zao kwenye ujana. Ndipo pale sisi tutoapo kauli, mzee huu ntiriri, ntiriri kweli kweli, tabu moja kwa mbili. Maana naam, ukitoka mara uko msikitini wajaitwa, babako ametoka ataka kuruka barabara, na ataka kuruka barabara bila adira, shekhe, huisumbikiza tu yeye. Basi wewe ukitoka ukawa ni ukali tu, baba wewe tatuvua ruhu zetu bwana. Lakini wewe ulipomuharia hakusema kwamba kwa utanivua ruhu yangu, ulimuharia siku zote. Pengine akawa amevaa kanzu ya Ijumaa akakupokea, akampokea mamako tu kwa kuwa ataka kufunika wali kisha yeye akimbie, ukankojolea, akaivua kanzu ya Ijumaa radhi ya tamardhia, akaja. Leo wewe hati mzee wako kidogo ikiona ameanza kupiswa piswa, badala ya kunsairi ikawa sasa umekuwa ni bopari, basi hurudi mtu katika ujana. Pia jamaa wametafsiri kwa mabadiliko haya. Walqamara qaddarnahu manazila hatta ada kalurjuni alqadim. Pia watu wakaipeleka wanadamu vile namna wanavyobadilika. Laqad khalaqna linsana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Pia asfala safilin thumma radadnahu ni kusema ni kule kurudishwa katika umri wake wa mwisho, akawa hajui lolote, baada ya kujua kwake ikawa amerudi katika hali ya ujana. Zote ndira twapata kupitia kwa masala. Sasa ni kwa nini sisi tuwe siwe na fikra kundufu ya kuifahamu Qur'ani malengo yake yote ikawa nkukita kwa tunalolifahamu tukiudhahiri? Wakasema ahilla, basi pana uwezekano hii ni kila mtu na mwezi wake, kwa sababu Mungu asema yasalunaka anil ahilla. Na hii ilikuwa suala lililozilizwa na Mayahudi kwa maswahaba kwenda kwa Mtume kusema Mayahudi wametufinika sana, imekuwa kila saa hutuuliza kuhusu mwandamo, mbona mara mwembamba, mara nusu, mara kamili, mara umerudi vile vile, ni vipi? Ikaja yasalunaka anil ahilla kul hiya mawaqitun linnas, ni kipimo cha kujua nyakati za watu na kujua hija, kujua swala, mwanamke kujua siku zake za eda, ni kwa mabadiliko hayo. Likajibiwa hilo swala kwa sababu ya utiriri wa Mayahudi.
Lakini sisi ni lazima iwe ni ahilla. Sasa hapa tuchie dirani kitu kimoja. Mwanadamu, ndugu wanadamu, wana roho ngapi? Kila mwanadamu una roho ngapi ama una nafsi ngapi? Kila mwanadamu una nafsi tatu, ndivyo sivyo? Kila mwanadamu una roho tatu, ndivyo sivyo? Ndio hayo ya kuokotwa mapema. Sasa mtu akiulizwa hubataza shatatizika kwamba hapa sisi tumelengwa wapi? Basi mtu akiutumia tu ufasaha halafu wewe ukaona kwamba kuwa ni sawa. Hakuna mwanadamu mwenye nafsi tatu wala hakuna mwanadamu mwenye roho mbili. Makana lirajuli min kalbaini fi jawfihi, licha tatu mbili haliwezekani. Lakini angalia Qur'ani tukufu. Ukienda kwenye Qur'ani tukufu utakuta Mungu asifu nafsi ya mwanadamu kwa sifa fulani. Asifu kusema wama ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu. Wanazuoni wakasema hapa nafsi imeitwa nafsi yenye sifa za kuamrisha maovu, nafsi mbovu. Kisha katika Qur'ani tukufu hii tukaikuta hiyo nafsi imekuja kwa wasfi nyingine. Wasfi gani? La uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu binnafsi lawama. Pale tumeipata nafsun amaratun bisu, na hapa tukaipata nafsun lawama. Kwenye Qur'ani hii tukapata ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbik. Sasa nafsul mutmainna, nafsun amaratun bisu na nafsul lawama, ni nafsi tatu hizi ambazo ziko kwenye mwili wa mwanadamu, kwa kukisia kuwa kila mwanadamu una roho tatu ama nafsi tatu. La hasha wa kalla. Ni vipi wasfu huu katika Qur'an? Ni mabadiliko ya nafsi hiyo hiyo moja. Tayib, nafsi hubadilika. Nafsi ni amaratun bisu, nafsi amaratun bisu, hadha huwa al-asl. Kama hasadi kuwa asili kwa wana wa Adamu kwa hadithi sahihi, kwa kuwa kila mwana wa Adamu una haslatun min alhasad, una chembe za uhasidi, kila duna istithna. Allahumma, tutakwenda kutofautisha ikiwa hasadi yako itangia kwa maana ya alghibta ama iingie kwa maana ya hasad alladhi yatamanna zawala ni'mata akhihi, zawala ni'mati akhihi. Ikiwa nkutamani kuondokewa kwa neema ya ndugu yako ni hasadun madhmum. Ikiwa utatamani nataka niwe kama alivyo mfanye afanyavyo ama ziada kushinda afanyavyo, tunasema ndiyo hasadi inayotakiwa. Nkama kiburi jamani, nkama kibri. Tumefahamiana? Kibri, kuna kibru madhmum na kuna kibru mahmud. Kuna ujauri ambao hautakiwi ukifanya dhambi, kuna na ujauri ukifanya si thawabu, ni hatari. Lakini lazima hapo utakuwa na wasiwasi, jauri mpate thawabu fanye ujauri shekhe, na uandikiwe bonge la thawabu kwa ujauri wako. Vipi? Tunapata sisi kisa kwenye vita fulani, mmoja sahaba, jina limenitoka na kuna wakati nilimtaja sahaba huyu, lakini ndio mwanadamu, alikuja kuwapima wale makafiri vile namna wanavyoringaringa na ujauri wao. Naye akaja akautia ujauri, akaja akautoa mwendo wa kibri, hata mtume aliachuka. Lakini mtume alipomuona akamwambia, ama kweli kiburi hakifai, kiburi hakifai dhambi nno, isipokuwa mtu akifanya kiburi kwenye wakati kama huu, pahala kama hapa. Ina maana gani? Ina maana kuna wakati mwingine hata mimi na wewe, hii sio kwamba kuwa ni mfano upigwe ulipicha pale pale, hata mimi na wewe fulani hukufanyia ujauri siku zote, ombea Bwana tafadhali, ye umo tu, tafadhali ye mjauri tu. Na siku zote sisi tuna desturi, mtu akimfanyia mwenzake ujauri ule akionyesha unyenyekevu, bwana tusipelekane hivyo tukakosana bure, Hisabu zake yeye huanzisha mpelekea kwamba kwa huu huniogopa, sasa ndio huzidi vishindo. Na siku zote wewe wakuna ala hadharin linnasi nasi tasturuhu, Waarabu wakwambia kuwa na hadhari ya watu, lakini hadhari uisitiri, usidhihirishe. Yani ina maana hata kana kuna fulani huogopa wewe kupambana na yeye atakupiga, tumefahamiana, lakini usidhihirishe ile hadhari yako. Ukidhihirisha hofu yako akakujua kwamba kwa ogopa kweli, subhanallah, ndio atakuwa hukuvuta huku na huku. Sasa ina maana mwenye kukutolea ujauri siku zote ukimvumilia ukimvumilia, kuna siku nyingine nshati ashikwe mashati huyo siku. Kwa nini? Kwa sababu tumepata dalili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikushike mashati, kutie ngoto kana mbili tatu, nikwambie ufanye na adabu, basi ataingia katika dira. Kiburi cha kisampuli hicho faa, kwa sababu wakati mwingine mpaka dira ziwe kisampuli. Tumetoka kote huko kwa kuwa nafsi tatu zilizotajwa si tatu ziko kwa mwili wa mwanadamu. Asili ni nafsun amaratun bisu. Lakini angalia, nafsi itakuamrisha maovu, itakuamrisha maovu, mara utaanza kujilaumu, mbona mimi naendelea katika maovu? Zile lawama hutosha kwamba kuenda katika toba. Mara utatubia kwa kuilaumu, tayari imekwenda kwenye mfumo wa kujilaumu na ni barabara ya toba. Utatubia mpaka uingie dirani uache makosa yako, mara uingie katika sasa ni nafsun tahira, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Ni mabadiliko tu, si kwa kuwa ni roho nyingi kwa mwanadamu, na iwe na al-ahilla ni mabadiliko tu ya muandamo, si kwa kuwa miandamo mingi. Mfano wake ni kama kalbu kufunga kikao chetu cha leo. Umesifiwa moyo kwa hadithi tatu za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema ya kwanza moyo mbona umeitwa kwa lugha ya Kiarabu alqalbu, summiya alqalbu qalban litaqallubihi, moyo hugeuka geuka sana ndipo ukaitwa qalbu, kwa sababu haustakiri. Ndipo katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sana akisema Allahumma thabbit qalbi ala dinik, ewe Mungu uthibitishe moyo wangu katika dini yako, kwa sababu moyo wa mwanadamu ni moyo kigeugeu sana. Mtume akasema mathalul qalbi fi taqallubihi kalqadri mathalul qalbi fi taqallubihi katayri yataqallabu kullu saa, mfano wa moyo katika kugeuka geuka kwake nkana mfano wa ndege hugeuka kila saa. Akasema mathalul qalbi fi taqallubihi kalqidri idha stujmi'at ghalayanan, mfano wa moyo katika kugeuka kwake kama sufuria wakati wachemsha maji, maji yanapochemka uangalie, si mchinjo mmoja. Mathalul qalbi fi taqallubihi kasufi fi ardi falat, nkama sufi ilomiminwa katika ardhi ya jangwa ikawa iendeme upepo. Je, ni nyoyo tatu kwa moyo kwa kwenye mwili wa mwanadamu? La, mabadiliko mabadiliko tu, ndio namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosifu. Waislamu watukufu, madhehebu ya kushika mpaka tuchangaziwe si msimamo ambao ni msimamo wa nguvu. Madhehebu ya nne ambao ndiyo ya mwisho ni kwa kuwa tunafunga kwa kuungana ikiwa miji imekurubiana, na tunakhtalifiana kufunga, kila mtu afunge kivyake ikiwa miji ni ya mbali. Lakini mwambiwa pia huu si msimamo, na msimamo huu pia hauna nguvu. Wa mbali na wa karibu yote ni mamoja, kwa kuwa sote sisi ni ndugu. Na athari ya Kureibu haikuweza kuinua kitwa, na ukifungua Nailul Autar imerudiwa hii athari vizuri sana. Msimamo ni msimamo wa popote mwezi unapotokea kuwajibika watu kufunga, na hili ndilo litakalounganisha umma na ndilo linalokubalika kidalili na ndilo linalokubalika kiakili. Tunafikia hapa kwenye mada hii ya leo. Kuanzia kesho mada ni nyingine kwa unwan rijalun haula rasul, wanaume ambao walikuweko nyuma ya Mtume Muhammad ni wanaume gani? Wako wanaume hao leo? Ndiyo mada ya kesho. Masala ya mwezi tumeyafikisha hapa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki inshallah. Pengine swala moja mbili. Naam. Asadi uliniuliza swala hizi chonno jana. Jana la akh Asadi aliniuliza kwamba Ikiwa kuna watu huketi mwezini, sasa watafunga vipi? Hilo ni suala kali sana. Watu ikiwa uketi mwezini, sasa je, au sivyo Sheikh? Sasa kufunga kwao itakuwa ni vipi na kufungua kwao itakuwa ni vipi? Ni suala ambalo limenibabaisha mno, kaambia liate kwanza mpaka kesho, manake ilikuwa darasa tumeifunga. Kwanza hatujathibitisha ndugu yangu ya kuwa kuna mji kule mwezini watu kete, halijathubutu. Manake ikiwa limethubutu ingekuwa ni wa kujulikana ni mji gani kwa jina gani. Tumefahamiana? Halijathubutu hilo. Kumethubutu tu kuendewa na kurudiwa, hilo liko na twalisikia, na tuliposikia kwanza tukawa hatuamini amini kulingamana na hali ilivyo, lakini kulingamana na kupanuka kwa elimu ikawa jambo lawezekana, jambo halipingiki, lakini la makao hasa hatujapokea riwaya hizo. Lakini ikiwa tumepokea basi ikefanywa tu takdiri tu, hakuna wasiwasi wote, kwa sababu ni hivi kiakili tu, hata tukikadiria wale ambao huenda kisha wakarudi, wale miongozo yao ni ardhini. Wako watu wamekaa kikao timu mzima, shekhe ndio anachokirusha kile chombo, kisha wakawa wana na mawasiliano kabambe kabisa, tena waambiwa wefanya hivi, hata katika kutembea tembea hivi hujifanyii tu wewe mwenyewe, unaongozwa na dira za chini. Kwa hivyo kama ingekuwa kumejengwa mji kule, tumefahamiana, sio wako huko, basi inshallah tungeasiliana kinamna hiyo, kwa sababu wao wako mwezini na mwezi ndio hoho wa kufunga na kufungua, basi sisi huku ndio tungeliwapa dira inshallah. Lakini taratibu kwa masuala sampuli. Sad. Naam.
Mmoja kushika msimamo mwezi kuonekana popote. Sasa wanasimamo huu kutoka sikia kufundie kutoka wakula leo watu wafundie we kula je kuja kwenye hukumu ile unge milihini lidoe kwamba yo Ramadhani we kula msimamo huu.
Iko baadhi ya misimamo ilotisha sana ya watu walosema mwenye kuamua kula kwenye mtana wa mwezi mtukufu Ramadhani kwa kukusudia basi kutolipika. Lakini wako na waloipinga kusema masala ya kutolipika ni masala ambao ni mazito mno, lakini ni kusimama kwenye msimamo ni dhambi mno mtu kukusudia kula ikithubutu ni siku katika siku za Ramadhani. Leo imethubutu siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe ukusudie kula, bila shaka hizo ni dhambi kubwa sana. Afadhali kusimama msimamo wa fatwa ya kisampuli hiyo, na wako walosema kinamna hiyo. Tumefahamiana? Lakini masala ashahraini mutatabi'ain, kufunga miezi miwili mfululizo, ile imewekwa kwa jarima ya mtu ambaye jamaa zaujatahu fi nahari Ramadhan. Tumefahamiana? Sasa hatuwezi, sijaona kwamba watu waweza kuivuta kwa ukaidi wa mtu kisampuli hii kabisa. Mafhumu? Tayeb. Cha.
Haya masala ya tarehe hapo utaambiwa kule wako mbele, huku wako nyuma. Hiyo imepishana vipi hizo tarehe?
Sasa hili ndilo suala ambalo hutusumbua akili zetu, ile namna ya kupishana. Jamani, upishana vipi? Maana hata hivi kwenye redio yetu, Radio Salam, ilikuwa kila ikitangaza saa ni saa ya Maka, ikiwa imeafiki tarehe. Na nafikiri juzi katika mjadala kuna mmoja alisukuma message akawambia saa za Maka tarehe za Kenya. Ule bwana akavaa akasema haya, nimeipata hiyo message. Na naam, ilikuwa ikitangaza ya kwamba saa za Maka tuko kwenye saa kadhaa ikiafikiana na saa za Maka kadhaa. Billahi, tumekwenda kwenye dira tukasema alhamdulillah, hivi sasa hata mtu akisahau tarehe, ukifungua hapa utajua leo ni tarehe kadhaa, kulingamana na tarehe hizi ambazo tunazifuata sisi za takwim ya mamlaka la Arabia Saudia. Mara Shabani katikati, mwisho mwisho, wele changa limegeuka, imekuwa saa tu za Maka, hisabu ikawa imekuwa ndahapa. Mara kuna mmoja pia akawa hutuonyesha utiriri pale nyuma, sisi tumeweka ile pale, si umeona ya matarehe.
Sasa kuna mzee wetu hasa ndiye hugeuza tarehe, tarehe zetu za huko si za hapa. Imekuwa kila tukija sisi tarehe ya hapa na hapa nda hapa. Ha! Nani lakini afanya mambo haya? Hatukaketi siku ya pili, ngoja tuangalie na kesho. Sasa ile kesho ni 29, sisi kwenye mimba tushasema tutaangalia mpango wa kesho, kuangalia mwezi pahala popote habari ikitujilia, ili tuanze kufunga Jumatano. Kija hapo angalia ni 28. Ustadhi huyo hapa pia akanambia mbona leo ni 28? Kamwambia mpaka sasa mimi humtefuta huntu huko mtu huu tutiriri hapo. Sasa nini ilikuwa siasa hii ameichegesha kwa mbali, na naam alikuwa karibu karibu shehe kuokota watu ikiwa Mungu hakufanya lake. Ikiwa ile tarehe 29 sisi hapa tukuketi tukaenda tukaikacha ile tarehe 28, watu walikuwa wameshika hapa, jamaa msikiti Rahma tarehe ni vile vile ni 28 na si na kumbe ilikuwa nchungu hiko kimepikwa hawakukiwahi, tukaiweka tarehe 29 khalas. Sasa ajabu ni hiyo, kuja tukaungana sisi ikawa tarehe ni moja, na wewe tukua dira ndugu yangu wakati wa Arafa. Tukenda katika masala Arafa utakuwa tutashuka nchinjo mmoja, tukitoka hapo mara itakuwa imeruka, mara itakuwa sisi twasikizana, ikiingia Rajabu hii Shabani mara itakuwa ile, yani kama kamba kuna watu wenyewe kufurahika kwao kuona watu zozana na kuona watu ngurupu mbili, wako watu wa kisampulio furaha zao ni na dalili ni ipi? Dalili ni hii la Chief Kadhi kutangaza, wengine hawakufungwa kwa kusema hatukuona, na leo kumetoka mkao mwingine pia hatukufunga kwa sababu hatukusikia nzinga. Twastaajabu, huruka vipi jamani? Wao ndio wa kutuambia Sheikh. Naam, tumemalizana na hii masaili ya mwezi insha Allah taala. Ambaye amesikia amesikia, tunaomba taufiki kwa haya tuliyoyasikia na mtu afahamu ilivyo, na kama mathalan wataka kuyarudia kwa ufafanuzi, tunaweza sisi kukupatia kaseti ukenda ukaisikiliza tena mwanzo mpaka mwisho, ya jana na ya leo. Kisha hapo hapo uitumie akili yako, hebu ngoja nzigawanye sasa hizi dalili niangalie kwa chombo alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa insafu na ikhlasi kutaka haki, itakubainikia kwamba kuwa hii ni haki na itakuwa ni msimamo mmoja biidhnillah. Na siku zote umoja utakuwa na nguvu kwa huwa popote. Na sisi husema hebu na wajaribu. Wao wamejaribu sana ya kwamba umoja wa mwezi wa hapa na hapa, lakini tunaona bado. Hebu tunataka tusaidie Chief Kadhi, mwaka huu umepita, mwaka ujao hebu ajaribu kupitia kwa idhaa yote aseme mara hii tumepata mwezi kutoka mamlaka ama kutoka Yemen, haya tuwaomba Waislamu wote wafunge. Uangalie watakavyofunga kwa huu mwezi na hivi namna tunavyofunga, utaona kuna mabadiliko. Watu wataka haki, na watu hivi sasa wasoma na wanaendelea kusoma, na ambaye hasomi kwa mwalimu husoma kupitia kwa mitandao, alhamdulillahi rabbil alamin. Ambaye hasomi kupitia kwa vitabu ambavyo vimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, alhamdulillah, pana tafsiri za Qur'ani mpaka lugha za Kiganda, lugha za Kisomali, lugha tofauti tofauti. Ni wewe tu sasa, usikae tu ukapiga mpunga na uji baada dhalika, kisha ukiuliza kwamba tushike wapi tuate wapi, iko pa kushika pako pa kuatwa. Kwa nini? Kwa sababu tulisema jana, alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahu najdaini. Moja, bali linsanu ala nafsihi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta.